Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada all the way from Wasafi, hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana na mamake mzazi, hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, kuchafua mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuanza kurushiana maneno, hali ambayo watu wengi wamekuwa kama vile wakijiuliza kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na mama yake, kwa sababu kipindi fulani hivi Zuchu na mama yake walikuwa na ukaribu sana, kwa maana kwamba walikuwa wakisapotiana kwa mambo mbalimbali. Sasa kwa haya ambayo amekuwa wakiyaleta kwa mitandao ya kijamii, ukweli ni kwamba yamezua gumzo kubwa sana na watu kubaki kwenye sintofahamu ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na mama yake mzazi. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa kile ambacho nakizungumza, kwa sababu hivi sasa bana kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa ukiandika stories kumhusu mwanadada Zuchu pamoja na mama yake mzazi. Hii ni baada ya kuonekana kwamba siku ya jana Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana alilizungumzia hili swala bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na mashabiki kumuita mwanadada Zuchu bana ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba amekuwa hapendwi ila amekuwa akiforce mahusiano, kwa sababu nyimbo yake hii mpya ambayo Zuchu ameiachia siku kadhaa zilizopita bana alikuwa akizungumza sana kumzungumzia bwana mkubwa Diamond na kuachana makavu wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mtu wa kijamii kusema kwamba Zuchu bana haendani na Diamond, Zuchu amekuwa akijing'ang'aniza, Zuchu amekuwa akiforce mahusiano. Kwa hiyo Zuchu siku ya jana bana aliwajibu hawa mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii kuambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatuachanisha mimi na Diamond, kwa kwamba mimi na Diamond ni sehemu ya maisha yetu, kwa maana kwamba Diamond ni sehemu ya maisha yangu, lakini pia Diamond mimi ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu yoyote yule kutuachanisha mimi na Diamond, licha kuwa mmekuwa mkizungumza sana kutoka jamii kwa mambo ambayo mmekuwa kama vile hamyaelewi hivi, kwa maana kwamba mimi na Diamond hakuna mtu ambaye anaweza akatuachanisha. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu na alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hamtaamini huu mwaka utaisha, lazima Diamond atanivalisha pete, lakini pia ili kuwaziba midomo wale wote ambao mmekuwa mkizungumza kwa mitandao ya kijamii, nitahakikisha namzalia Diamond ili niendelee kudumu naye siku zote. Ni kauli ambayo pia ameizungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu hiki ambacho mashabiki wamekuwa wakizungumza kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fadlebo Media, mamake na Zuchu hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, alilizungumzia hili swala la Zuchu kuonekana kwamba kama vile kweli amekuwa akilazimisha mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Ameandika mamake Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kwenye interview ambayo amefanya Moyo Tabale pale Tanzania, alisikia mamake na Zuchu akizungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba nimekuwa nikipata malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba mwanangu amekuwa akijipendekeza kwa Diamond, mwanangu amekuwa akiforce mahusiano kwa Diamond, lakini mimi kama mama hili swala nakuwa linaniumiza sana, kwa sababu hakuna mama ambaye anaweza akafurahia kuona mwanae akidhalilishwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii, kwa kwamba Diamond amekuwa akitumika kumchafua mwanangu kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi ambao wamekuwa wakimtumia Diamond ili aweze kumchafua mtoto wangu kwa mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba nilimpeleka Zuchu kwa Diamond ili aende kufanya kazi na wala sio masuala ya mahusiano. Sasa swala la mahusiano bwana ni swala ambalo lina sehemu yote ile. Kwa hiyo Zuchu kuanzisha mahusiano na Diamond ni jambo ambalo hata mimi mwenyewe nilishtuka, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, lakini pia Diamond ana umaarufu mkubwa sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond ana pesa. Nilijaribu mara kadhaa kumweka chini Zuchu kumshauri juu ya hiki ambacho amekuwa akifanya kumhusu kuwa na mahusiano na Diamond, lakini Zuchu amekuwa hanisikii. Sasa mimi kama mama, kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kumtoka kijamii, kweli ni kwamba yamekuwa akiniumiza sana, lakini napiga tu moyo konde, lakini kweli ni kwamba ni jambo ambalo linaniuma kweli kweli. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba nitahakikisha Zuchu na Diamond wanarudi kwenye hali ya mtu na bosi wake, lakini katika swala zima la mahusiano, ukweli ni kwamba sitaki kuona kabisa Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond. Labda hawa mashabiki na watu wa karibu wa Diamond ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya Diamond na Zuchu waache kuyazungumza haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama watakuwa wanaendelea kuzungumza hivi, mimi kama mama sitaweza kulivumilia hili swala, lazima nitafanya kila ninachojua nimsimamishe Zuchu na Diamond. Either Zuchu atoke pale Wasafi ajitegemee mwenyewe, au Zuchu awe pale Wasafi lakini awe mtu na bosi wake na Diamond kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo swala la mahusiano ya Diamond na Zuchu nitakuwa nalifuatilia katika swala zima la hawa mashabiki na watu ambao wamekuwa Zungumza vibaya kwa mtandao wa kijamii. Nikiona kwamba mambo haya bado yanaendelea, mimi kama mama sitaweza kuvumilia, lazima nitafosi kumtoa Zuchu pale Wasafi au Zuchu abaki pale Wasafi awe kama mfanyakazi. Ni kauli ambayo pia ameizungumza mama yake na Zuchu juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, lakini pia kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari cha Tanzania, alisikika mama yake na Zuchu akizungumza hayo. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya kauli ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu, kufika mbali zaidi kusema kwamba akiona wa mashabiki bado anaendelea kumrushia maneno mtoto wake Zuchu na kwamba amekuwa akijipendekeza kwa bwana mkubwa Diamond, atakachokifanya ni kwamba aidha amtoe Zuchu pale Wasafi kwa sababu yeye ndo alimpeleka Zuchu pale Wasafi, au kama sio kumtoa Zuchu pale Wasafi basi Zuchu aendelee kubaki pale Wasafi, lakini amsikilize mama yake ili aendelee kuwa kama mfanyakazi tu wa kawaida kama ilivyokuwa mwanzo wakati bado hajaanzisha mahusiano. Sasa baada ya mama yake na Zuchu kuzungumza haya bana, Zuchu alimjibu mama yake pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye moja ya video clip ambayo alivujisha. Alisikika Zuchu akizungumza kusema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaniachanisha mimi na Diamond. Ukweli ni kwamba Diamond ni sehemu ya maisha yangu na swala la mahusiano ni swala ambalo haistahili mtu yeyote kuliingilia. Mimi na Diamond tulivyotongozana hakuna mtu yeyote ambaye alitushauri tutongozane, lakini kwa nini mmekuwa mkianza kuzungumza mambo mengi baada ya kusikia mimi na Diamond tupo katika mahusiano, au mmekuwa mkimtaka Diamond? Kwa sababu kila siku nimekuwa nikipokea maneno kila siku kwamba Diamond, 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 Diamond. Sasa mimi kwa Diamond kwamba siendani, mimi na Diamond sio king'ang'anizi, ni heri niwe king'ang'anizi kwa Diamond kwa sababu hakuna mwanamke ambaye asiyependa kumng'ang'ania Diamond, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kila mwanamke anatamani kuwa na Diamond. Kweli ni kwamba nitaendelea kuwa na Diamond siku zote. Ni kauli ambayo pia ameizungumza mwanadada Zuchu kwa jibu wale wote mashabiki ambao wamekuwa wakichukia kuona akiwa na mahusiano na Diamond, lakini pia kumjibu mama yake. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa Zanzibar, kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba haitawezekana hata siku moja yeye kuachana na bwana mkubwa Diamond, hata nani azungumze nini, na amesema kwamba siku zote mapenzi hayaingiliwi. Kwa hiyo kumekuwa na vuta nikuvute baina ya mamake Zuchu na Zuchu mwenyewe kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana kwamba kama mamake na Zuchu amekuwa hataki kumuona Zuchu akiwa na Diamond, lakini Zuchu amekuwa akiforce kuendelea kuwa na Diamond licha kuwa kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo tumekusogezea? Unasema kwamba mamake na Zuchu kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza kumuingilia mtoto wake katika mahusiano na Diamond, juu ya mashabiki ambao amekuwa akimzungumzia vibaya mtoto wake mtoto kijamii, unahisi kwamba ni jambo zuri kama mama kumuingilia mtoto wake katika mahusiano, au unahisi kwamba naye pia anakosea? Hem, drop your comment hapo chini juu hiki ambacho tumekusogezea kwenye comment section. Ukisha drop your comment hapo kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.